Jana tumeangalia mechi ya Spurs na Crystal Palace. Kuna vitu vingi sana ambavyo niliviona katika ule mchezo. And by the way, hii ni kwa mara ya kwanza Tottenham Hotspur wanaenda michezo 11 ya Premier League bali pasi na kushinda mchezo wowote. Unajua hapa katikati walikuwa wamefikia kwa mara ya kwanza kabisa tangu naifahamu.
Yaani mara ya kwanza kihistoria.
Na hii ni kwenye Premier League tangu ilivyoanzishwa mwaka 1992. So unajua mara ya mwisho kabla hawajacheza na Crystal Palace walikuwa wameenda michezo 10 na ilikuwa ni rekodi ambayo waliirudia baada ya msimu 2007 2008, lakini baada ya jana kupoteza mbele ya Crystal Palace imekuwa sasa ni kwa mara ya kwanza kwenye historia ya Premier League. Na ukijaribu kuangalia ni kwamba mchezo wa Brentford wa kwanza kabisa ambao ndo wameanza kupoteza au kutokwenda kwenye hii streak ya michezo 11 pasi na ushindi, walitoa sare. Mchezo uliofuata walicheza na Sunderland, walitoa sare. Michezo miwili iliyofuata dhidi ya Bournemouth, dhidi ya West Ham walipoteza mara mbili. Walicheza na Burnley pia wakacheza na Man City wakatoa sare. Umecheza na Manchester United mpaka jana dhidi ya Crystal Palace hakuna mchezo hata mmoja umesare wala kushinda, zote wamepoteza. Sasa nimejaribu kumsikiliza mwalimu Igor Tudor Hans Rafael, anasema kuna kitu anakiona licha kwamba amepoteza, lakini kuna kitu ambacho anakiona kinajengeka ndani ya timu. Swali la msingi ni kitu gani ambacho kinajengeka ndani ya timu wakati timu inazidi kuwa, yani inazidi kudidimia kila siku, na sasa hivi zinakuja the feeling sasa kwamba timu inaweza ikashuka daraja au ikawa kwenye hizo possibilities sasa za kuingia kwenye mstari mwekundu.
Nadhani alichokiona ni kutoka kwenye back 4 kwenda kwenye back 3, kwa sababu hata mechi ya jana Spurs wamecheza na back 3. Nadhani kinachowatafuna sana Spurs sasa hivi ni injury. Wana majeruhi wengi sana. Kwa sababu hata jana ukiangalia kwenye ile back 3, Palhinha ilibidi atumike kama makeshift center back.
Yes.
Ni kwa sababu mabeki wao wengi sana wana injury. And then jana unamuona Souza anatumika kama wing back wa upande wa kushoto. Of course huu ni usajili mpya, bwana mdogo kutoka Brazil.
Yeah.
Ni kwa sababu wachezaji ambao wanacheza upande wa kushoto wana injury, umeona wana injury. And then unaweza ukaangalia kwenye midfield, ukaangalia mbele kwenye safu ya ushambuliaji, maeneo mengi sana Spurs wana majeruhi wengi sana. Kwa hiyo ni changamoto, yani mchezaji yule senior akianza mechi asipoperform vizuri, mwalimu Igor hana option kwenye bench ambayo inaweza ikaingia ikabadilisha mchezo. Kwa hiyo hiyo kwanza ni massive blow kwa upande wao. Kwa hiyo of course naelewa kwamba jana mwalimu aliamua sasa kuimplement aina yake ya uchezaji, ya ufundishaji, kwamba nataka tucheze na mabeki watatu, tuwe na mawingback wawili na viungo watatu na washambuliaji wawili, si ndio?
Yes.
Hiyo of course tumemwona akiwa anafanya akiwa Juve. Kwa hiyo inawezekana ndicho anachozungumzia, lakini kiuhalisia Spurs sasa hivi wamepoteana. Yaani wamepoteana.
Na naweza sio tatizo la kocha.
No, sio tatizo la kocha.
Binafsi mimi Igor Tudor siwezi kumlaumu kwa sababu amekuta situation ni ngumu sana. Yaani wakati anaingia Thomas Frank, wakati anatoka tayari timu ina majeruhi wa kutosha na wachezaji waliokuwepo wamepoteza confidence. Nadhani unaweza ukaona body language ya wachezaji wakiwa wanapoteza matokeo, wanafungwa goli, wanalaumiana wao wenyewe, wananungunika, means wamepoteza confidence.
Yeah.
Na nadhani kitendo cha kumuondoa Thomas Frank, chairman Daniel Levy alihisi labda Thomas Frank amepoteza dressing room. Kwa hiyo ikabidi amchukue Igor Tudor ili kuja kuwa motivate wachezaji. Kwa bahati mbaya Igor amefika kwenye kipindi ambacho ni kigumu, wana game ngumu dhidi ya Arsenal the Gunners, si ndio?
Nafikiri Levy ashaondoka.
Eh?
Levy ashaondoka.
Levy kaondoka toka msimu uliopita.
Yeah. So wameingia game ikiwa ni ngumu sana, si ndio?
Yeah.
Wamepoteza. Then kwa mtu ambaye aliangalia game ya Crystal Palace na Manchester United, nenda katazama ile first half, jinsi ambavyo Palace walicheza. Nadhani uwepo wa Kamada kwenye midfield na Wharton wanaweza kuitawala midfield ya timu yoyote wakiwa wameamka vizuri, kwa sababu wale wote technically wana uwezo mkubwa sana. Then nenda kamtazame mtu kama Sal kwenye namba 10 pale, kama atakuwa ameanza na Brennan Johnson au nani Yeremy Pino, yoyote anayekuwa ameanza, wale ni viungo wanne ambao wakiwa wameamka vizuri wanaweza kuiala timu yoyote kwa wakati wowote. Then unaweza ukamwangalia Strand Larsen ambaye ameongezeka eneo la mbele. Stan sio Mateta kwamba yuko direct quick, hapana. Stan ni target man. Kuna muda wana opt kwenda mipira mirefu and then Kamada akipiga mpira mrefu au Wharton ata hold and then ata lie off kwa Sali na Brennan Johnson, tayari Palace wameshambulia, wamecreate nafasi, magoli yanapatikana. So kwa mtu aliyetazama game ya Palace na Manchester United kwa jana, kama una beti hakuna namna ungempa Spurs, kwa sababu ni ile Palace ambayo ilionekana kucheza vizuri, kuwa compact, lakini kucreate nafasi nyingi sana. So nilikuwa nategemea, yes, Spurs walini surprise kwa jinsi ambavyo walianza game, wakatangulia kupata bao, lakini nadhani baada ya red card ya Micky van de Ven ndo kila kitu kiliharibika. So ni red card na penalty. Then ni nani anayeondoka kwenye mstari wa ulinzi?
Yeah.
Ni Micky. Kwangu mimi ukiniuliza sasa hivi nikutajie ma center back bora watano EPL, hakuna namna nitamwacha Micky van de Ven.
Uweze ukamwacha Micky van de Ven.
One of the best. Kwanza ni ball playing defender. Spurs wanapohitaji kutoka nyuma wanahitaji zaidi miguu ya Micky van de Ven kwa sababu yuko comfortable. And then ni center back mwenye kasi. Pale ambapo Spurs wanashambulia kwenye transition wamepoteza mpira, beki mmoja mwenye uwezo wa kutembea na mshambuliaji kwenye foot race ni Micky van de Ven. Kwa hiyo umepoteza a ball playing center back, bado umepoteza beki wako mwenye kasi ambaye anakusaidia kwenye transition. Kwa hiyo ilikuwa ni massive blow. Ndio maana unaona goli la pili, goli la tatu yalikuwa ni magoli ambayo Spurs walikuwa wanatoka kwa kasi zaidi na wana concede magoli. Game ijayo wana Atletico Madrid, wanacheza na Liverpool EPL, then wanacheza na Atletico Madrid.
Na noma sana.
Wow.
Anyway, lakini kwenye UEFA nafikiri watakuwa na Cuti Romero na Van de Ven kama kawaida, isipokuwa kwenye Premier League kwa sababu Van de Ven na Cuti Romero wote wana kadi nyekundu kwenye EPL. Sasa kamanda, tukitoka hapo anyway, japokuwa nataka niseme kitu kuhusiana na hiyo kadi nyekundu. Spurs ni timu ya pili kuwa na kadi nyingi nyekundu msimu kwenye Premier League baada ya Chelsea. Chelsea wanazo 7, Spurs wanazo kadi nyekundu 4. Lakini tukiangalia pia ni kwamba Tottenham Hotspur wameruhusu mabao 17 katika dakika mwanzo au dakika 15 za mwisho za first half kuliko timu yoyote kwenye Premier League msimu huu hapa. Shida ni nini? Concentration inapotea au nini? Kwa sababu dakika 15 za mwisho wanaruhusu mabao 17. Shida inakuwa ni nini hapa?
Kuna vitu viwili umevitaja hapo. Kuna issue ya kuwa na kadi nyekundu nyingi na issue ya kufungwa magoli mengi towards the end of first half.
First half.
Issue ya magoli mengi kufungwa kuelekea mwishoni mwa first half unaweza usizungumze sana kwa sababu ni kawaida kwenye football. Magoli mengi huwa yanafungwa dakika 15 za mwanzo na dakika 15 za mwisho kwenye nusu yoyote.
Lakini kwa
Lakini sasa of course inapokuwa inatokea mara kwa mara dhidi yako and you claim to be mid table ama big team, lazima uwe concerned.
yes. Yeah, kwa nini yani, kwa nini inakuwa hivyo yani?
Sawa?
Lazima ujiulize.
Lazima uwe concerned. Na mimi naihusisha pia na hiyo issue ya kadi nyekundu ulizotaja. Ukiangalia leo wamechukua kadi nyekundu Micky van de Ven. The other day it was Romero, na Romero ndio mtu anayeongoza kwa kadi. Toka amesajiliwa Spurs, Romero ndio mchezaji aliyechukua kadi nyingi nadhani kwenye ligi nzima kwa nafasi yake.
Ndio.
Sawa. Kuna clip moja juzi kwenye, ilikuwa ni mechi nadhani ya derby ile, North London Derby.
Na Arsenal.
Nilikuonyesha ile clip, sijui ni wewe au ni Hans nilimuonyesha. Igor Tudor anamwambia Micky van de Ven atoke, wasogee juu, waingie kwenye territory ya Arsenal wakabe nafasi. Van de Ven anamwangalia tu. Kuna reaction moja akaifanya Igor Tudor, akashrug hivi kwamba yani unaona kabisa kwamba amegundua kwamba Micky van de Ven hajamsikiliza, amemuignore na ameona, yani ameona.
Okay.
Na hii unaweza ukaihusisha na tukio lile kwa mfano la Xabi Alonso. Tukio la Xabi Alonso na Madrid kwenye game ile dhidi ya Barcelona, even though baadaye watu wakaja wakaidifuse kwamba kulikuwa na kitu kingine kinachoendelea, lakini haikuwa kitu cha ajabu kwa ile nadharia ilikuwa inajaribu kutengenezwa kwamba wachezaji hawamsikilizi Xabi Alonso kwa sababu ya ego, kina Mbappe, kina Vinicius, kina nani hawamsikilizi kocha. Wachezaji wakiswitch off, yani wachezaji wakiswitch off, hakuna tena kitu ambacho unaweza kufanya, kwa sababu ukiangalia, na mimi naanza kupata hofu ya ukweli kabisa kwamba Tottenham wanaweza wakashuka daraja, kwa sababu angalia hizi mechi ambazo wamepoteza dhidi ya Man United. Spurs wamekuwa na dominate Man United katika miaka ya karibuni. So on paper hii ni mechi ambayo hawakuwa wanapaswa kupoteza. Sawa. Newcastle at home. Newcastle msimu huu wamekuwa na moja kati ya one of the worst away forms msimu huu.
Baadhi ya timu pekee ambazo wameweza kuzishinda away ni kama Burnley au kina Wolves, timu za namna hiyo. Wanakuja kumfunga Spurs away.
Hata dominance ya Arsenal. Kwa sababu kwenye mechi mbili Arsenal wameshinda almost magoli 9.
Yes, umeelewa? Fulham, Crystal Palace. Sasa hizi mechi ambazo zinakuja, ukiondoa hizi mechi za Champions League mbili, na mimi kama ningekuwa na kitu cha kuwashauri Spurs, yani waachane na habari ya Champions League, wa focus kwenye kupigania maisha yao kwenye EPL, kwa sababu hizi mechi wanazokuja kucheza, angalia mechi dhidi ya, ondoa mechi dhidi ya Liverpool, Nottingham Forest mechi ngumu, Sunderland away mechi ngumu,
Mechi ngumu. Mechi ngumu. Wanacheza na Wolves pia?
Wana mechi na Wolves.
wana mechi na Wolves Mourinho tena, sawa.
Wana mechi na Forest.
Yani sikiliza, baada ya Machi 18 ambako wanacheza second leg na Atletico,
Atletico,
Yeah.
wanacheza siku 4 baadaye wanacheza na Nottingham Forest kwenye ligi.
ambaye Nottingham naye anapambana kupanda.
Sawa. Baada ya Nottingham Forest wanacheza na Sunderland, wanamfuata Stadium of Light.
Away.
Na pale ni pagumu kupata point.
Wana mechi ya nyumbani dhidi ya Brighton, ambayo katika kundi la hizi mechi pengine mechi ya Brighton ndio mechi nyepesi peke yake.
Hapana.
Japo japo kwa sababu Brighton siku hizi nao wamekuwa miisho,
Na pengine, yani ndo kidogo ina afadhali. Sawa. Mechi dhidi ya Wolves ni mechi ngumu mno. Kama unabisha waulize Man United, waulize Arsenal, waulize Liverpool, wanajua.
Tena na ukiangalia pia fixture ya Wolves inaweza kaja kukupa picha kwamba wanaweza sishuke daraja wakipambana.
Sawa. Mechi dhidi ya Aston Villa ni ngumu. Mechi ya Aston Villa wanatafuta top 4.
Yeah.
Sawa. Wanacheza na Leeds United. Leeds wamefunguka sana round ya pili. Wana mechi na Chelsea away, mechi ya pili kutoka mwisho.
Oh, timu yetu hiyo.
Alafu wanakwenda kufunga msimu dhidi ya Everton ya David Moyes.
Wapi?
Watakuwa nyumbani, lakini it doesn't matter, wanakutana na Everton ambayo ni ngumu, sio rahisi.
Spurs popote pale wanapigwa.
Sawa. Na
Wanahitaji miujiza.
Okay, unajua kamanda, kuna kitu umezungumza hapo kwamba hutashangaa wakishuka au wakiingia kwenye hiyo top 3 ya timu ambazo zitashuka daraja, kwa sababu ukiangalia Wolves ndio timu pekee ambayo imepoteza michezo mingi zaidi kutokea msimu uliopita, tangu kuanza mwanzo wa msimu uliopita mpaka msimu huu hapa, yani kuliko Spurs.
mpaka leo hii.
Kwa maana kwamba tukiwatoa Wolves ni Spurs. Wolves wamepoteza michezo 40 tangu kuanza kwa last season. Alafu Spurs wamepoteza michezo 36. Timu ambayo inafuata,
Huo ni msimu mzima kasoro mechi mbili ujue.
yes, yani kuanzia msimu uliopita mpaka sasa hivi tunavyozungumza hapa, michezo 40 Spurs 36 wamepoteza.
Hiyo ni relegation form.
Sijui umeelewa.
Yeah.
Timu ambayo inafuata hapo ni West Ham ambao wamepoteza michezo 32.
Muangalie West Ham yuko wapi?
Yes, Southampton ambao wameshuka daraja.
Yuko chini kabisa.
Fulham michezo 27 na Nottingham Forest michezo 26. So inawezekana kwa kitu ambacho umekizungumza, inawezekana Spurs wasipokuwa makini wakaingia kwenye mstari kwa sababu
Wanaweza kwa sababu na ndio hiki kitu nilichokuwa nakwambia Richi. Nimekutolea mfano wa tukio la Micky van de Ven kumuignore kocha Igor Tudor kwenye
Afu sasa ni game yake ya kwanza.
mechi ya North London Derby. Yes. Jana Micky van de Ven anafanya nini? Anachukua kadi dakika 38. Njoo kwa Sergio Romero. Kabla ile kadi nyekundu aliyochukua Christian Romero.
Christian Romero. Yes.
Ile kadi nyekundu kabla hajachukua kuna maneno alizungumza. Alimcriticize kocha na akawa criticize viongozi wa timu. Alafu yeye mwenyewe akaja analiwa criticize wachezaji wenzie pia. Sawa.
Yeah.
Immediately after yeye anakuja kuchukua kadi nyekundu. Kwa hiyo wachezaji wa Spurs ni kama wame switch off. Alafu wana kundi kubwa la wachezaji ambao ni wachezaji wazuri, lakini mimi sioni kama wako committed kwenye timu.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.